Miundombinu mibovu Chuo Kikuu cha Iringa yatafutiwa ufumbuzi. Maelfu wakimbia mashambulizi mapya ya M23 Kivu Kaskazini. Michezo ya kirafiki kati ya Chuo Kikuu cha Iringa na RUCU yaahirishwa. Habari za wakati huu mtazamaji wa UoI Digital popote pale ulipo, karibu tena katika taarifa ya habari. Utakuwa nami Rose Mesero. Na moja kwa moja tuangazie Chuo Kikuu cha Iringa ambapo uongozi wa wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa umesema utazungumza na uongozi wa chuo ili watatue changamoto zinazosababishwa na milango mibovu ya mabweni pamoja na chemba ili kuondoa matatizo yanayowakumba wanafunzi. Tuungane naye Lispa Emily kwa taarifa zaidi.
Hayo ameyasema Makamu wa Rais wa serikali hiyo Mheshimiwa January Musenga wakati akizungumza na UoI Digital ofisini kwake na kutoa ufafanuzi juu ya marekebisho na utatuzi wa milango na chemba hizo.
Majengo yetu mengi yana milango miwili, kuna mlango wa mbele na mlango wa nyuma. Milango ambayo haifungi vizuri ni ile milango ya nje ambayo imepelekea sasa kila mtu au kila wakati hiyo milango inakuwa wazi. Sasa utatuzi wa changamoto hii uko hivi, pale Augustana baada ya kugundua hilo tatizo, kuna changamoto za wizi zilizotokea mwanzoni mwa likizo, tulipokuwa tuko likizo hivi mwaka jana, tulitoa taarifa kwenye management kwa maana kupitia ofisi ya mlezi wa wanafunzi, na changamoto baadhi zilitatuliwa zikiwepo changamoto za taa pamoja na hizo changamoto za wizi. Sisi kama serikali tulichukua jukumu la kutoa taarifa kwenye mamlaka husika. Lakini sasa hii changamoto ya mlango kwenye vyuo vyote vikuu kunakuwa na utaratibu. Kuna mtu ambaye anajulikana kama estate manager ambaye ndio msimamizi wa miundombinu yote ya chuo. Kwa hiyo jambo hili likishafika kwenye ofisi ya mlezi wa wanafunzi huwa linafika kwenye ofisi yake na kuweza kufanya budget ili iweze kutengeneza.
Nao baadhi ya wanafunzi wanaoishi mabwenini wameeleza changamoto zinazowakumba kutokana na milango mibovu kuwasababishia kuwa na hofu juu ya mali zao.
Changamoto mojawapo inayotukumba watu wa hostel ni kuwa kutokana na milango kuwa mibovu ni kuwa unachelewa kuingia darasani kutokana na muda mwingi, na baada ya kutumia kujiandaa natumia muda huo katika kuhangaika na mlango. Wakati huo muda huo nitakuwa bado darasani, natumia muda huo kufunga mlango na mmesababisha mimi kuchelewa darasani. Changamoto nyingine ni kuwa kunawezekana ikatokea swala la wizi, kwa sababu vile ambavyo mlango unasumbua, mwisho wa siku kutokana na ratiba kunibana, nitakuwa niende darasani kwa muda huo, naweza nikaacha mlango kutegemea vitu nimeacha salama. Mwisho wa siku nakuta vitu vimeibiwa kutokana na changamoto ya mlango.
Changamoto tunazozipata hostel kutokana na milango mibovu ni kwamba wakati mwingine inawezekana muda wa mchana kabla usiku hujaingia, watu wanakuja na rafiki zao wa kiume kuchukua material, afu inawezekana watu wadada wamevaa nguo za ajabu, kwa hiyo hiyo ni changamoto. Lakini pia inawezekana wizi kutokea wakati wa vipindi tunaacha milango wazi, hivyo tunaweza tukakosa material mbalimbali au vitu vyetu mbalimbali tulivyoviweka na tusijue ni nani kachukua.
Na hizo ndo baadhi ya changamoto wanazokutana nazo baadhi ya wanafunzi wanaoishi hostel kutokana na milango mibovu. Nikiripoti kutoka Chuo Kikuu cha Iringa maeneo ya Augustana 2, ni mimi Rispa Emili wa UoI Digital.
Mhadhiri Kaunta Mgaya ambaye ni mratibu wa mafunzo ya workshop inayolenga kujifunza uandishi wa habari kwa vitendo ameeleza kuwa mwitikio wa wanafunzi ni mkubwa sana kwa wanafunzi wanaosoma shahada. Kwa undani wa taarifa hii tuungane naye Eribariki Marando.
Akizungumza na UoI Digital amewapongeza mwaka wa kwanza huku akisisitiza wale ambao hawajatoa fedha kwa ajili ya mafunzo hayo watoe mapema kabla muda haujaisha.
Mpaka sasa tokea tumetangaza hii program ambapo ilikuwa ni mwezi wa kwanza mwishoni, ambapo tunatarajia pengine usajili ukamilike tarehe 28 au mwishoni mwa mwezi huu wa pili. Mpaka sasa mwitikio sio haba, watu wengi wanajitahidi kuitikia na hususan wale ambao wapo mwaka wa kwanza wanajitahidi sana kuitikia. Kwa hiyo sio mbaya sana na sio kwamba kwa mwitikio huu manake mpaka sasa tuna uhakika kwamba program itafanyika. Kwa hiyo Wito wangu ni kwa wale wanafunzi ambao bado hawajajisajili. Programu hii ni zaidi ya kile ambacho anakipata darasani kutokana na ratiba ya chuo na ratiba ya vipindi vya darasani na idadi pia walimu ambao wanafundisha. Ni muhimu sana wanafunzi kupata muda wa kukaa karibu na wanafunzi na walimu, wanafunzi wakae karibu na walimu ili kuweza kujifunza kwa vitendo kuhusiana na mambo ya camera operation, lakini pia mambo ya kuedit picha, kuedit video, kuandaa script ya upande wa TV production na kadhalika. Vitu kama hivyo mwanafunzi anahitaji kujua.
Nao wanafunzi wa mwaka wa kwanza wamefurahi kuandaliwa kwa mafunzo hayo, huku wakisema kuwa mafunzo hayo yatawapa uzoefu mkubwa katika tasnia yao ya uandishi wa habari.
Kweli kwa program au kwa workshop ambayo imeandaliwa na walimu wetu, kwetu sisi wanahabari ni kitu muhimu sana, kwa sababu kwa namna ambavyo semester inaenda na tunakaribia kumaliza semester ya kwanza, ni kitu muhimu sana kwetu. Lakini pia mwitikio wa wanafunzi, kwa upande wangu mimi kama mwanafunzi, kwanza nimeipokea vizuri, lakini pia kuna baadhi ya rafiki zangu na watu ambao tunashirikiana nao kwenye mambo kadhaa kadhaa ya uandishi wa habari, naona wameipokea kwa ukubwa wake. Lakini pia kama mwanafunzi wa uandishi wa habari, naona itakuwa na umuhimu mkubwa sana, hususan kwa sisi waandishi wa habari kwenye level ya kutufundisha mambo kadha wa kadha kama ambavyo walimu walitupa maelekezo mwanzoni.
Mimi nimefurahia programu ambayo imeandaliwa na walimu wetu kwa sababu tunaenda kujifunza kwa vitendo zaidi. Kuna wengine ambao kwanza tumefika ni mwaka wetu wa kwanza, hatujui chochote kule tulikotoka, tumetoka form 6 na tumekuja kusoma nini uandishi wa habari. Ni vitu ambavyo vinahitaji mtu kufanya practical zaidi kuliko kuandika nini theory au kufanya mitihani ya theory. Kwa hiyo mimi kiukweli nimeshukuru na nimeipokea vizuri sana hii program kwa sababu itatusaidia, tutajifunza vitu vingi zaidi.
Programu hii imeandaliwa ili kukuza vipaji vya wanafunzi wanaosoma uandishi wa habari katika Chuo Kikuu cha Iringa. Nikiripoti katika viunga vya Mbajini, mimi naitwa Elbariki Marando.
Asante mtazamaji kwa kuendelea kutufuatilia. Tunaendelea na taarifa ya habari. Na sasa ni habari za biashara na uchumi zitakazoletwa kwako na Jackson Noah.
Wafanyabiashara na wanunuzi wa mazao soko la Semtema wameeleza utofauti wa changamoto na faida wanazozipata msimu wa mavuno na msimu usiokuwa wa mavuno. Wakizungumza na UoI Digital, wafanyabiashara wa soko hilo wameeleza changamoto wanazozipata hususan katika kipindi hiki cha mvua.
Cha kifuku, mvua zikiwa zinanyesha, watu unakuwa umeweka mzigo mwingi kiangazi, pale ndo unapata faida kubwa. Unakuwa umehifadhi na kuuza bei unayotaka wewe hapo, kwa sababu unakuwa na bidhaa nyingi ambayo umeweka nafaka, watu wameshavuna, saizi hawana bidhaa hiyo, wewe unakuwa nayo wewe peke yako, unaamua kuuza bei unayotaka wewe. Changamoto inakuwa kwa sababu anakuwa kila mtu anauza bidhaa anavyoitaka yeye. Kwa mfano mchele au maharage anauza bei anayotaka yeye, kwa sababu yeye anakuwa mmoja anaweza akawa amevuna yeye mwenyewe kalima, au mtu mwingine amenunua kwa bei ndogo. Unaweza kukuta sehemu ana mchele kwa mfano 2000, unaweza kukuta 2000, yule mwingine anauza 1500, bei inakuwa haieleweki.
Ni msimu wa mavuno bei inashuka sana, kwa sababu pale mavuno yanakuwa mengi kila sehemu, watu wanakuwa wamezalisha sana, unaona. Na huu msimu ambao sio wa mavuno, bei inakuwa imepanda, watu ambao wamezalisha wanakuwa ni wachache, wanakuwa wengine wamezalisha na wengine wanakuwa bado hawajazalisha, wachache sana ambao wanakuwa wanazalisha.
Nao wanunuzi katika soko hilo wameiomba serikali kuweka utaratibu mzuri wa bei za mazao katika misimu yote ili kuepusha gharama kubwa za mazao.
Watu waga mara nyingi wanachukua opportunity kwamba wakati kitu kikiwa hakipatikani ndo wanaamua kuweka bei zao, yani wanaona kwamba akiweka hivi ndo at least kwamba atapata faida kubwa zaidi, lakini inabidi tuangalie na ubinadamu, kwa sababu sio kama kila mmoja anaweza ka afford kupata nini kile kitu ambacho anafanyeje, kwamba anahitaji kukinunua. Kwa mfano mahindi yanapofika mpaka 27,000, kuna wakati mwingine wanafunzi huko walikuwa wanapata wakati mgumu, wanachuo wanapata wakati mgumu, wanashinda, pengine wanaamua kununua yale, wananunua unga uliosagwa pale kwenye mifuko midogo midogo, ambapo unakuta pia hawezi kukaa nao muda mrefu ule unga. Kwa hiyo ni kipengele. Kiufupi, serikali naomba sana ijitahidi iangalie namna ya hata kama ikipandisha basi kidogo sana.
Hizi ndizo changamoto, faida na tofauti wanazozipata wafanyabiashara wa nafaka na watumiaji katika msimu wa mavuno na msimu ambao sio wa mavuno. Nikiripoti kutoka maeneo ya Semtema, ni mimi Jackson Noah Mwangosi wa UoI.
Mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, tambua kuwa UoI Digital tunaendelea kukuhabarisha kidijitali, na sasa ni wasaa wa anga la kimataifa ambapo wananchi wa demokrasia ya Kongo wamekimbia kwenye makazi yao katika mji wa Goma kutokana na mashambulizi ya kundi la waasi wa M23. Neema Milton ana undani wa taarifa hii.
Maelfu ya wananchi wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo wakimbia mashambulizi ya waasi wa M23 katika maeneo ya Kivu Kaskazini. Mashambulizi haya yanaleta ghasia kwa wananchi nchini humo kutokana na uharibifu wa makazi, kuchukuliwa kwa mifugo na pia kujeruhiwa na waasi hao. Mashambulizi hayo yanazidi kufanya wananchi kukosa amani na pia kutokuishi kwenye makazi yao husika.
Maake ilikuwa ni siku ya tano, kisha vita njilianza, tulikuwa mkambi ya Shasha, tulitokea Karuba tukifikia mkambi ya Shasha. Sasa tulifika Shasha siku ya tano tena masasi zikianza lia, njo tulikamataka barabara yote tukekuya huku. Hapa tuko stake, maake tunahangaika, hakuna chakula, hakuna mavazi. Vyetuliachaka Karuba tena na vyetulibebaka tuliviacha Shasha, maake hapa tuko vide, hatuna kitu.
Kulikuwa masasi banani ba M23 balifika bakelunguza manyumba, bakebeba vitu, hatukubeba kitu. Bamwa balikosa batoto, wengine bakekufa, wengine bakeumia. Banafika mu manyumba, maana kila kitu banabeba, hakuna kitu che banachaka, mafugo banabeba, wanaumiza umiza watu. Na sasa tulisikia vile, njo vile tukikimbia tukejiona hapa mji wa Sake, na tulikuwa tunatoka Shonga tukikimbilia Kirotshe. Après mwezi moja njo vile tena baketukuta, tukikimbilia hapa, njo vile tukijiona hapa Sake.
Kwingineko, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema kuwa ameongea na viongozi wa Hamas ili kusitisha mapigano na mateka. Tuungane naye Neema Milton kwa undani wa taarifa hii.
Sasa tuelekee nchini Israel. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alikuwa kwenye ziara yake katika nchi ya Mashariki ya Kati kwa ajili ya mambo ya kidiplomasia na kushiriki mkutano na waandishi wa habari nchini Qatar. Hata hivyo, Antony Blinken amesema kuwa anataka kusitisha mapigano dhidi ya Hamas na Israel na kuachia mateka katika ukanda wa Gaza.
Together Qatar and Egypt, we put forward, as you know, a serious proposal that was aimed at not simply repeating the previous agreement, but expanding it.
Kwa hivyo kwa pamoja, Qatar na Misri tunasonga mbele kama unavyojua, pendekezo muhimu ambalo lina lengo sio tu la kurudia pendekezo la zamani, lakini kulipanua. Kama waziri mkuu alivyosema, Hamas imejibu usiku huu.
As the Prime Minister just said, Hamas responded tonight.
Tunatathmini majibu hayo sasa na nitajadiliana na serikali ya Israel kesho.
We're reviewing that response now, and I'll be discussing it.
Tupate tangazo fupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani zitakazoletwa kwako na Jacqueline Mgina.
Na mpenzi mtazamaji, karibu katika taarifa za michezo, na leo utakuwa nami Jacqueline Mgina. Moja kwa moja tuanze kuangazia mechi ya kirafiki kati ya RUCU na Chuo Kikuu cha Iringa ambayo imeweza kuahirishwa kutokana na misiba ambayo imeweza kutokea katika Chuo Kikuu cha RUCU. Isaac Chioko ana undani wa taarifa hii.
UoI Digital imeongea na naibu waziri wa michezo wa Chuo Kikuu cha Iringa ambaye ametaja sababu za kuahirishwa kwa mechi hiyo na kutoa ufafanuzi kuhusu mchezo huo kama utapangwa.
Nipo hapa kueleza juu ya sababu ya game ambayo ilipangwa kucheza Jumapili baina ya RUCU na chuo chetu hapa juu ya kuahirishwa. Ni kwamba Jumapili ilitokea itilafu katika shule ya RUCU, kulikuwa tatizo ambalo lilikuwa nje ya uwezo wetu. RUCU walipoteza mlezi wao wa wanafunzi na mmoja wa wanafunzi wao alifiwa na mtoto wake. Kwa hiyo kulikuwa kuna msiba RUCU, ndo ambacho kilipelekea gemu hiyo isichezwe. Na juu ya utaratibu kupanga hiyo gemu ijayo inategemea ni kwamba kwa mrejesho ambao tutapata kutoka RUCU. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatujajua ni kwamba mechi itachezwa lini. Ila Tunasubiria taarifa kutoka kwao, watakapokuwa tayari tutawajulisha.
Aidha, nahodha wa timu ya mpira wa wavu Chuo Kikuu cha Iringa ametoa sababu za kuahirishwa kwa mechi hiyo, pia jinsi walivyojipanga juu ya mechi hiyo kama itatangazwa tena.
Ukweli ni kweli tulitangaziwa hata sisi kwa Jumapili kutakuwa na mechi kati ya Tumaini na Ruku, lakini mpaka imefika muda wa saa 8, saa ngapi, yani kesho kuamkia game, tukapata taarifa kuwa wenzetu Ruku walipata tatizo. Kuna mmoja wao, si ni mwanafunzi si ni mwalimu, alipata msiba. Kwa hiyo wanafunzi wakachukuliwa lile jambo kama la kwao kwenda participate katika mazishi.
Kwa upande wake, nahodha wa mpira wa kikapu amesema sababu ya mechi kuahirishwa na kutokana na tatizo lililojitokeza Chuo Kikuu cha RUCU na namna ambavyo wamejipanga kuacha ushindi Chuo Kikuu cha Iringa na muda wote wapo tayari kwa mechi.
Sisi tumejiandaa vizuri. Hata hiyo mechi ambayo imeahirishwa tulikuwa tumejiandaa vizuri, lakini kwa sababu ya mvua mvua hizi kidogo tunakuwa tunapata shida kuja uwanjani, ila tuko vizuri. Wachezaji wanafanya mazoezi binafsi, hata wakija kesho tunaweza tukapambana nao vizuri.
Na kunako kitaifa tuangazie ligi ya NBC Premier League ambayo inaendelea leo saa 1 kamili usiku ambapo Yanga atakutana na Mashujaa pale Chamazi Complex, muda ni saa 1 usiku. Huku kesho Simba kikiwasha na Azam FC pale CCM Kirumba, kesho pale Mwanza. Na tumalizie na habari za kimataifa ambapo tunamalizia na michuano ya AFCON ambapo jana Nigeria aliweza kukutana na South Africa huku wakitoka na kumaliza dakika 120 kwa draw ya goli 1-1, huku mikwaju ya penalty ikiamua nani aende nusu fainali, ambapo Nigeria uliweza kutoka na penalty 4-2 na hivyo kufuzu nusu fainali, huku Ivory Coast ambao waweza kulikutana na Congo kutoka 1-0 kwa dakika 90, ambapo Sebastian Haller ndiye aliyefunga goli hilo la ushindi kwa Ivory Coast na kuwapeleka fainali. Hivyo fainali watakutana Ivory Coast pamoja na Nigeria. Na hizo ndizo taarifa za kimichezo nilizokuandalia siku hii ya leo. Langu jina ni Jacqueline Ngina.
Na mara baada ya taarifa hizo za kimichezo, tupate msamiati wa siku ya leo kutoka kwa Mwanahija Masale ambaye atatupa maana ya msamiati eska.
Tukiwa bado tunaelekea kumaliza muhula wa kwanza wa masomo 2024 katika Chuo Kikuu cha Iringa, na sisi bado timu ya msamiati hatujakuacha nyuma na kipengele hiki, na leo nimekuletea msamiati eska wenye maana ya gamba kavu katika kidonda aghalabu kinachoelekea kupona. Ningeomba moja kwa moja tuungane na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wakitunga mifano ya sentensi kwa kutumia msamiati eska.
Majina naitwa Joeli Kanyika kutoka Chuo Kikuu cha Iringa. Kutokana na msamiati uliopo ambao ni eska, naenda kutunga sentensi moja ambayo inasema eska ilivyotoka kwenye kidonda changu, kidonda changu kilianza kuchimbika.
Naitwa Grace Mwasomola, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa. Kutokana na msamiati wa leo, napenda kutunga sentensi kuwa mtoto wangu eska yake imekaribia kupona.
Na hivi ndivyo natamatisha kipengele cha msamiati kwa siku hii yetu ya leo. Na mimi kabla sijatamatisha, ningependa nikuache na sentensi fupi isemayo eska hutokea kwa ajili ya kukinga kidonda dhidi ya maambukizi. UoI Digital TV, tuhabarike kidigitali.
Mtazamaji, mpaka hapa tulipofikia ndio mwisho wa taarifa ya habari kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya chumba cha habari na wote waliofanikisha matangazo haya, ni kushukuru kwa kuwa nasi. Ulikuwa nami Rose Mese. Asante na kwa heri.